A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, wakati huu wa sasa na muda huu, twende tukasome darsa ambalo linasema maajabu ya sura hii katika kutengeneza maisha yako, au tunaweza tukakwambia badili maisha yako kwa kutumia sura hii. Ni sura gani ambayo ukiitumia itakwenda kubadilisha vyema kabisa maisha yako? Hebu twende vizuri kabisa, tufuatane katika darsa hili kwenda kuisoma sura ambayo inaweza kuyabadilisha maisha yako yakawa ni maisha mazuri kabisa, tena maisha tofauti, maisha yasiyokuwa na misukosuko, majanga wala matatizo. Ama namna ya kwenda kuyabadilisha maisha, hatuna namna nyingine katika siku hii ya leo katika darasa letu isipokuwa namna yake ni kuitumia Suratul An'am. Suratul An'am ni sura moja kali sana, tena sura ya maajabu makubwa sana. Suratul An'am ni sura ambayo kushuka kwake ilishuka ikiwa tofauti kabisa na sura zingine. Suratul Al-An'am ilikuja ikiwa yenyewe imeambatanishwa na malaika takriban 70, yani malaika wengi wameisindikiza Suratul An'am, tofauti kabisa kabisa na sura zingine namna zilivyoteremka. Sura zingine zililetwa na malaika Jibril alayhi salam, lakini sura hii imekuja na malaika wengi akiwemo mwenyewe mkuu mshushaji wa Qur'ani Jibrail alayhi salam. Sasa basi, katika hii Suratul An'am tunatakiwa tuitumie ili iweze kutuletea matunda, iweze kutufanyia sahali na kutubadilishia maisha yetu kupitia Suratul An'am. Matumizi yake yakoje sasa hii Suratul An'am? Suratul An'am, unachotakiwa ni kwamba kubadilisha maisha yako. Kama ulikuwa una dhiki, una shida, una majanga, una nuksi, una mikosi, hupati kazi, hupati ndoa, hupati pesa, yani kila kitu kwako kinakwenda vibaya, basi my friend, tumia Suratu Al-An'am. Kwanza kabisa utakachokifanya, utachukua udhu wako uliokamilika vizuri kabisa. Kisha baada ya kuchukua udhu wako, basi hakikisha kwamba utasoma Suratul An'am mara moja tu katika matumizi yake. Maana hii ni sura kubwa, hata wakati inakuja inashuka, malaika walikuwa wanaijia wanaileta huku wanafanya uradi kwa kusema subhana subhana subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Hii ni Suratu Al-An'am. Wakati inaletwa ililetwa kwa staili hiyo. Sasa basi, namna ya kuisoma matumizi yake ni kwamba tunasema utaisoma mara moja tu. Kisha chukua udhu, kaa sehemu safi na twahara, kisha weka nia maalum, alafu anza kuisoma suratu hii. Isome sura hii, lakini kabla haujaisoma utaanza kwanza na istighfar.
Utafanya astaghfirullah astaghfirullah mara 21, utamswalia Mtume mara 21, na kisha baada ya hapo sasa utasoma hii Suratul An'am mpaka kufikia aya nambari 124. Ukifika aya ya 124, basi utakachokifanya sasa utaisoma dua hii baada ya kumaliza aya ya 124. Dua ipi hiyo? Hii hapa inasema: Ilahi manilladhi da'aka falam tujibhu wa manilladhi sa'alaka falam tu'tihi wa manilladhi stajara bika falam tujirhu wa manilladhi sta'ana bika falam tu'inhu wa manilladhi ista'atha bika falam tughithhu wa manilladhi tawakkala alayka falam takfihi. Hapo utakuwa umemaliza, lakini maneno haya utayarudia mara 21. Kisha baada ya hapo tulia. Siku moja utakuwa umesoma Suratul An'am moja, siku ya pili fanya hivyo hivyo, na siku ya tatu fanya hivyo hivyo. Ukimaliza siku tatu mfululizo, basi jambo limekwisha. Subiria matunda yaliyokuwa mema, subiria matunda yaliyokuwa mazuri kupitia Suratul An'am. Na itapendeza sana endapo utapendelea kuisoma sura hii kila siku ya Ijumaa. Kila siku ya Ijumaa pendelea sana kuitumia Suratul An'am. Itakuletea raha sana na itakupa burudani sana na itakunusuru na itakuondoshea shida, dhiki pamoja na majanga. Haya ndiyo maajabu ya Suratul An'am. Ni sura kubwa sana yenye mantiki nzuri, tena yenye ladha ya hali ya juu sana. Inshallah, nakuomba wewe ambaye bado hauja subscribe usiache kusubscribe ili uende kujifunza mambo mengi sana ambayo tumekuwa tukiyafunza katika chaneli yetu hii. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.